Bro, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, ulikuwa kwenye kipengele gani?
Tuko kwenye kipengele cha barbershop bora mkoa wa Songwe.
Barbershop bora jina gani hilo?
LAUPHONE Barbershop, yes.
Okay, unajisikiaje sasa kuwa mshindi wa barbershop bora Tunduma?
Imekuwa nzuri sana. Imekuwa siku nzuri kwetu, imekuwa siku nzuri kwa Laufone, kampuni ya Laufone, kwa sababu mimi ni msimamizi wa makampuni ya Laufone na hapa nimekuja kumwakilisha mkurugenzi ambaye ni Laufone, of course, na saluni yetu imechukua ushindi. Nimefurahi sana.
Ushindi huu ulitegemea ama?
Actually ushindani ulikuwa mkali sana. Ushindani ulikuwa mkubwa. Unajua Tunduma kuna saluni nyingi kali, saluni nyingi nzuri. Kwa hiyo ushindani kidogo ulikuwa mkubwa na ulikuwa kidogo unatofauti, lakini tulitegemea kwa sababu tunajua ubora wa kazi zetu. Sisi tunajua ubora wa kazi zetu, kazi tunazozifanya tunajua na watu wanatusupport, watu wa Tunduma. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini pia tunafanya vizuri. Kwa hiyo japo tuliwaachia majaji, si unajua mwisho wa siku tunawaachia majaji, lakini nashukuru Mungu tumechukua.
Tuzo hizi pengine zipoje kwako? Yani umezipokeaje tuzo hizi za leo?
Mimi nimezipokea safi, nimezipokea safi na kiukweli zinatuongezea hasira. Actually zinatuongezea hasira ya upambanaji, hasira ya kuwekeza nguvu kubwa. Kwa kifupi, sisi tunataka kuitengeneza LAUPHONE Barbershop iwe sehemu nzuri ya kuishi, au iwe sehemu nzuri ya kunyoa, au iwe sehemu nzuri ya kupendeza. Kwa hiyo hatuta disappoint watu.
Wito wako ni upi kwa vijana ambao pengine wameshiriki, wengine wameshiriki na wengine hawajashiriki? Wito wako kwa ujumla ni upi?
Wito wangu, kwanza kabla ya kutoa wito ni washukuru waandaji. Niwashukuru waandaji walioandaa hizi tuzo kwa sababu wanajua mchango wa watu katika uchumi, kwa sababu pia LAUPHONE Barbershop kiachana na kwamba tunapendezesha watu, lakini tunachangia sehemu katika uchumi wetu wa mkoa kiujumla. Kwa hiyo pia vijana wasiogope kufanya vitu ambavyo pia vipo kwa ajili ya kuchangia uchumi wa sehemu zao, uchumi wa mikoa yao, uchumi wa Tanzania kiujumla. Kwa hiyo mtu kama ana nafasi ya kufanya kitu afanye, na katika ubora, ili tu mwisho wa siku kiwe kizuri na kiwe bora zaidi.
Basi mimi nikushukuru sana bro.
Asante sana.
Haya, poa.